Anasema ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu anasema si damu na nyama vilivyokufunulia hicho ulichokisema, lakini ni Baba yangu aliye mbinguni aliyekufunulia hicho. Katika huu mwamba nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Ndipo hapo mbele anamwambia yule mtumishi wa Mungu Petro, anasema nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, utakalolifunga katika hii dunia litakuwa limefungwa mbinguni, utakalolifungua katika hii dunia litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ni stori ambayo ina maneno machache, lakini ni ujumbe ambao ulilenga kusema na sisi katika kizazi hiki, katika haya maisha. Ni ujumbe ambao unajaribu kueleza kile Yesu kilichomleta katika hii dunia. Ni ujumbe ambao Yesu alijaribu kuwafunulia siri ambayo imefichika katika maisha ya mwanadamu ambao kwa muda mrefu hajajua. Na hiyo siri Yesu anakuja kuifunua, anawaambia nitakupa funguo. Ukisikia anasema nitakupa funguo, maanake kwa lugha nyepesi ambayo kila mtu ataelewa, maanake nitakupa mamlaka ya kufungua lolote, ya kufanya chochote. Kwa nini anaunganisha? Anasema ukifungua duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa, ukifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Yesu anajaribu kutuonyesha kile ambacho mwanadamu alikipoteza. Mwanadamu alipoteza mamlaka katika hii dunia mara alipotenda dhambi. Hata maisha unayoishi ya kila siku, unaenda unakuta mambo mengi hayaendi, unaenda unakuta kuna vitu vingi havisongi mbele. Kitu ulichokipoteza ni mamlaka, kitu ulichokipoteza ni funguo au mamlaka ambayo ingekusaidia wewe kufanya kitu na hicho kitu kikaenda. Sasa Yesu analeta siri kubwa ambayo imefichika katika ulimwengu wa roho. Anajaribu kutupa ya kwamba haya maisha, pamoja na kwamba mnaona kama yanaenda enda tu, haya maisha pamoja na kwamba mnaona watu wanafanya biashara zinaenda, haya maisha pamoja na kwamba mnaona watu wanalala wanaamka, lakini kuna siri kubwa ambayo imefichika katika ulimwengu wa roho, ambayo hiyo siri ndio inamsababisha mtu atembee katika hii dunia kwa ushindi mkubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia tena, Yesu ni kama anakuja kutufunulia katika hii dunia ya kwamba maisha mnayotembea nayo katika hii dunia, kinachosababisha mkwame msisonge mbele ni kwa sababu kuna siri, kuna kweli hamjaijua. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kinatakiwa mkijua au muwe nacho, ambacho mkiwa nacho hicho ndicho kitawasaidia kusonga mbele, na hicho kitu ambacho hamna ni funguo za ufalme wa mbingu. Anajaribu kukuonyesha. Kwa nini anasema funguo za ufalme wa mbinguni? Anajaribu kukuonyesha ya kwamba katika hii dunia Mungu alivyotengeneza hii dunia, aliumba kwa namna ambayo ufalme wa mbinguni ndio unatakiwa utawale katika hii dunia ukiongozwa na mwanadamu. Maanake mwanadamu ameletwa katika hii dunia atembee, afanye chochote anachokifanya akipata sapoti kutoka kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa nini apate sapoti kutoka kwenye ufalme wa mbinguni? Maana mwanadamu ndiko alikotokea. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, waende katika hii dunia wakamiliki na kutawala. Mungu anaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, anajaribu kutufunulia siri ya kwamba asili ya mwanadamu ni kutoka kwa Mungu, asili ya mwanadamu ni kutoka katika mikono ya Mungu. Asili ya mwanadamu amebebesha sura ya Mungu, hakutoka katika mwili, lakini aliumbwa na Mungu. Kwa sababu aliumbwa na Mungu, lazima ujue Mungu ana ufalme wake, lazima ujue Mungu ana utawala wake, lazima ujue Mungu ana serikali ambayo ina malaika wa kila namna wanaofanya kazi usiku na mchana. Kwa Mungu ana ufalme ambao unajitosheleza kabisa. Ni kama vile unavyoona Tanzania namna ambavyo inajiendesha, ni kopi tu ambayo inajaribu kutuonyesha kwamba hata Mungu Habari ya ufalme wake, maana yake ni system, maana yake ni mfumo ambao umekamilika kabisa katika ulimwengu wa roho, ambako ndiko mwanadamu alikotokea. Kwa Yesu anapokuja kwa Petro anamwambia nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, anajaribu kukumwonyesha kwamba nitakupa mamlaka yale ambayo ulikuwa umeyapoteza, yale ambayo ulibebeshwa ulipokuwa unatolewa katika ufalme wa mbinguni unaletwa katika hii dunia. Maana yake Yesu anajaribu kumfunulia mwanadamu ya kwamba Mungu alipokuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, hakukuacha uende peke yake, hakukuacha uje umiliki na kutawala katika hii dunia peke yake. Hapana, alihakikisha anakupa mamlaka, alihakikisha anakupa uwezo, na huo uwezo unasapotiwa na ufalme wa Mungu aliye hai. Kwa nini unasapotiwa na ufalme wa Mungu aliye hai? Maana yake Mungu alijua anamleta mwanadamu katika dunia ambayo ina machafuko, anamleta mwanadamu katika dunia ambayo shetani yupo, magonjwa yapo, majini yapo. Mwingine atasema hapana, mbona mimi najua ya kwamba shetani alitokea mara baada ya dhambi. Na mimi ningekuuliza swali, yule aliyemdanganya Hawa katika bustani ya Edeni alitokea wapi kama shetani hakuwepo duniani? Mimi najaribu kukwambia kwamba mwanadamu aliletwa katika dunia katika mazingira magumu sana. Ndio maana kati ya kitu Mungu anajaribu kumwambia mwanadamu, kula matunda ya miti yote, lakini mti wa katikati au tunda la ujuzi wa mema na mabaya hata usile. Kwa nini anasema usile? Maana yake anajua kabisa mwanadamu amemleta kwenye mazingira ambayo yana vitu ambavyo vitamshawishi kufanya, lakini si vya kwake, lakini vina sumu ndani yake, lakini vina mabaya ndani yake. Oriboshandarabakoria, ni kama vile wewe unaishi katika dunia ambayo imejaa vishawishi vya kila namna. Usifikiri lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya liliishia tu katika ile bustani ya Edeni. Ni mazingira ambayo kila mtu anaishi katika dunia hii anayapitia. Ndio maana mwanadamu anaishi katika dunia ambayo amekutana na vishawishi vya kila namna, anakutana na vitu mbalimbali ambavyo vinamshawishi. Ndio maana ukisikia mtu ameiba, si kwamba alianza kuiba, kwanza alitangulia kuona kitu cha kuiba, aliona kitu kikamshawishi, kikamtamanisha, lakini sheria inasema usiibe. Lakini yeye alipoona ghafla akajikuta ameingia kwenye kuiba. Nini najaribu kukuonyesha kwamba katika ule ufalme wa Mungu, mwanadamu alipokuwa analetwa katika hii dunia, aliletwa na mamlaka ya mbinguni, aliletwa na backup na msapoti kutoka mbinguni, ili mwanadamu atembee katika hii dunia, awakilishe sura ya Mungu katika hii dunia. Kila anapotembea iwe ni kama Mungu anatembea. Maana yake hata shetani alipokuwa katika